Ya Yesu imebeba haki ya mwanadamu. Tumeshamaliza maombi ya nchi, tunaenda kuomba maombi ya kwako wewe msikilizaji, mahali popote ulipo. Damu ya Yesu imebeba haki, imebeba ya Yakobo. Tuangalie kitabu ambacho kinatupa nafasi kubwa ya haki na damu inavyoweza kukusaidia kwenye maisha yako. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 10 anasema, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola Mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutuhukumu wala kutupatia haki na damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Kwa hao wakao juu ya nini? Kwa hiyo inawezekana kabisa ikaweko kuna damu ambayo imeondoa haki yako, lakini kumbuka damu ya wana wa Israeli ilikuwa inaleta haki ya wana wa Israeli, uhuru wao. Sema uhuru wangu. Kwa damu ya Yesu ilikuwa inaleta uhuru wa wana wa Israeli. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, waambie waipake kwenye miimo ya milango na waambie wajifunge, wawe tayari kwa kuondoka kwa usiku wa leo. Haleluya! Kwa hiyo usiku wa leo uwe tayari kwa kuondoka na kwenda kwenye eneo la baraka zako au eneo la mafanikio yako, kwa sababu damu ya Yesu inakwenda kuingia na kutangaza haki kwenye maisha yako. Haleluya! Kama umepanga, Mungu anaenda kukupa wewe, ni haki yako kuwa na nyumba, Mungu anaenda kukupa nyumba. Sema amen.
Amen.
Kama umesoma na hauna ajira, Mungu anaenda kukupa haki yako ya kupata kazi. Sema amen.
Amen.
Na kama una duka lakini duka limekaa miaka mingi halijakuzalishia faida, Bwana anaenda kukupa haki yako. Sema amen.
Amen.
Kwa leo, usiku wa leo, Mungu anaenda kutenda kazi ya kuleta haki za watu ambazo zimeibiwa, na kama una ugonjwa, uzima unaenda kuingia ndani yako, na haki ya Yesu na damu ya Yesu inaenda kupita kwenye mwili wako. Sema amen. Kwa tunaenda kuachilia haki hiyo ya damu katika mwili wako. Sema Bwana Yesu, ninaomba damu yako ilete haki yangu, Ninaomba damu yako ilete haki yangu, Ninaomba damu yako ilete haki yangu, haki ya uchumi, haki ya biashara, haki ya uzao, Ninaomba toba, Mimi nimekuwa tasa.
Bwana Yesu, ninaomba damu yako ilete haki yangu. Ninaomba damu yako ilete haki yangu. Ninaomba damu yako ilete haki yangu, haki ya uchumi, haki ya biashara, haki ya uzao. Ninaomba toba. Mimi nimekuwa tasa.
Wewe ambaye mahali popote ulipo, mahali popote ulipo na utasa, tunataka tukwambie, sema Bwana Yesu, roho ya utasa iliyoshikilia tumbo langu nisizae watoto wa kiume na wa kike, aliyeshikilia haki yangu toka kwa damu ya Yesu.
Wewe ambayo Bwana Yesu, roho ya utasa iliyoshikilia tumbo langu lisizae watoto wa kiume na watoto wa kike, aliyeshikilia hilo tumbo, toka Kwa damu ya Yesu.
Leo ninatangaza haki yangu mahali popote, ninatangaza haki yangu mwezi huu, uhuru wangu kwa damu ya Yesu, haki ya watoto wangu wawe na akili, wawe ni watoto wenye na wenye kunisikiliza kwa damu ya Yesu.
Leo ninatangaza haki yangu mahali popote, ninatangaza haki yangu mwezi huu, uhuru wangu kwa damu ya Yesu, haki ya watoto wangu wawe na akili, wawe ni watoto wenye hekima na wenye kunisikiliza Kwa damu ya Yesu.
Natangaza haki ya nchi kwa damu ya Yesu.
Natangaza haki ya nchi Kwa damu ya Yesu.
Haki yoyote iliyonyang'anywa inarudishwa katika damu ya Yesu.
Haki yoyote iliyonyang'anywa inarudishwa Katika damu ya Yesu.
Maana Yesu alikufa akawa maskini kwa ajili yangu, ili mimi niwe tajiri.
Maana Yesu alikufa akawa maskini kwa ajili yangu, ili mimi niwe tajiri.
Kwa hiyo haki yangu iliyochukuliwa na bibi yoyote na babu yoyote na kijana yoyote inarudishwa haki yangu, haki ya biashara, haki ya uzao, chochote ambacho ni haki yangu ipo katika mahali, ipo katika ahadi ya maandiko, urithi wangu kutoka kwa Ibrahimu kupitia Kristo ni haki yangu, haki yangu, mimi ni mtawala, haki yangu, mimi ni kukopesha, kila aliyenyang'anywa haki yangu, alafu ananikopesha, Kuanzia leo, ninafuta kukopeshwa, nitawakopesha, kwa damu ya Yesu, haki yangu, mimi ni mtawala, katika taifa, katika nchi, katika mikoa, kwa damu ya Yesu, haki yangu inatokea sasa, haki yangu inaachiliwa Haki yangu, haki ya biashara, haki ya uzao, haki ya familia, inaachiliwa kwenye maisha yangu, kuanzia leo, Damu ya Yesu, ninaita haki yangu, haki ya biashara, haki ya nyumba yangu, haki ya familia yangu, inaachiliwa.
Kwa hiyo haki yangu iliyochukuliwa na bibi yoyote na babu yoyote na kijana yoyote ninarudishwa haki yangu, haki ya biashara, haki ya uzao, chochote ambacho ni haki yangu ipo katika mahali, ipo katika ahadi ya maandiko, urithi wangu kutoka kwa Ibrahimu kupitia Kristo ni haki yangu, haki yangu, mimi ni mtawala, haki yangu, mimi ni kukopesha, kila aliyenyang'anywa haki yangu, alafu ananikopesha. Kuanzia leo ninafuta kukopeshwa, ninawakopesha kwa damu ya Yesu, haki yangu, mimi ni mtawala katika taifa, katika nchi, katika mikoa, kwa damu ya Yesu, haki yangu inatokea sasa, haki yangu Inaachiliwa sasa. Haki yangu, haki ya biashara, haki ya uzao, haki ya familia ninaachiliwa kwenye maisha yangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu ninaita haki yangu, haki ya biashara, haki ya nyumba yangu, haki ya familia yangu Inaachiliwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Leo, haki ya baraka zangu inaachiliwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyotangaza haki ya wana wa Israeli na uhuru wao, hiyo hiyo haki naipokea saa ya leo, haki ya baraka zangu naipokea kwa damu ya Yesu.
Leo haki ya baraka zangu inaachiliwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyotangaza wana wa Israeli uhuru wao, hiyo haki pokea ya leo, baraka zangu Damu ya Yesu.
Ni halali kabisa kujenga nyumba yangu, ni halali kabisa kutembelea gari nzuri, ni halali kabisa kumtumikia Bwana, maana hiyo ni haki yangu niliyonunuliwa katika msalaba, katika utawala wa damu ya Yesu. Omba sasa, omba sasa, napeleka damu juu ya mgonjwa huyu, mtu aliyefungwa na magonjwa, na iachilia damu ya Yesu itangaze haki ya afya kwenye mwili wake.
Nashuka mbele zako, leta haki ya uzima, Amelazwa
Huyu ambaye amevunjika mifupa, na huyu ambaye amepanga miaka mingi, na huyu ambaye amekuwa mtumwa kwenye kazi za watu, ninarudisha haki yako, haki ya biashara, haki ya ndoa yako, haki ya familia yako.
Kwenye hiyo familia
Leo ninatangaza haki yako kwenye biashara, ninatangaza haki yako kwenye uchumi, ninatangaza haki yako ipate kuachiliwa, haki iachiliwe juu yako. Kandurubusaya, haki inaachiliwa juu yako, haki ya uchumi wako, haki ya ndoa yako, haki ya wewe kujenga, haki ya wewe kuuza, katika damu ya Yesu wa Nazareti. Ni haki yako miguu iwe mizima, ni haki yako kifua kikuachie kwa damu ya Pasaka. Ninang'oa magonjwa, maana Bwana amesema ameiachilia damu katika kuponya mwili wako. Inua imani yako sasa, ninaachilia damu ya Yesu sasa. Hili neno linapenya na kutangaza uzima kwenye mwili wako.
Ninaita
Hili neno linapenya na kutangaza uzima kwenye miguu yako. Ninatangaza afya, ni haki yako kujenga, ni haki yako kuinuliwa, ni haki yako kubarikiwa. Kila mlango wa kipepo unavunjika jioni ya leo, kila mlango wa kichawi, kila mlango wa laana unaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya msalaba. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako kubadilika, ni haki yako kufunguliwa, ni haki yako kubarikiwa kwa damu ya Yesu. Ni haki yako kuona uzima, ni haki yako kufunguliwa saa hii, ni haki yako kuona baraka, ni haki yako kuona muujiza, ni haki yako kuona baraka.
Yesu, haki ya Mungu
Ni haki yako, natangaza haki yako, natangaza haki.